Nakumbuka kwamba mnamo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2018 ilisambaa clip ya sauti au voice note ikianzia katika kundi la WhatsApp liloitwa Kanda ya Kaskazini na baadaye kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha mazungumzo ya wabunge wawili wa Chadema, Mheshimiwa Anthony Komu na Mheshimiwa Saidi Kubenea. Kufuatia kusambaa kwa ujumbe huo ambao ulikuwa na maudhui yenye kuashiria utovu wa nidhamu, kamati kuu ya chama iliitishwa na ikafanya kikao chake jana, na katibu mkuu wa chama kwa niaba ya sekretarieti ya chama aliwasilisha taarifa kwa kamati kuu kama sehemu ya ajenda juu ya tuhuma za utovu wa nidhamu kwa waheshimiwa wabunge hawa wawili niliowataja. Kamati kuu ya chama kwa mujibu wa kanuni ya chama kifungu cha 6.52d iliwaita wabunge hawa wawili kuja kujieleza mbele ya kamati kuu ya chama juu ya tuhuma za utovu huo wa nidhamu uliotokana na sauti hizo ambazo zilisambaa. Na waheshimiwa hawa wabunge wawili walifika mbele ya kamati kuu kujieleza na kuhojiwa, na walikiri mbele ya kamati kuu ya chama kwamba sauti zilizosikika ni sauti zao, na kamati kuu ya chama ikawahoji kwa muda mrefu. Hatimaye kamati kuu ya chama ikafikia maamuzi kuhusiana na tuhuma ambazo zilielekezwa juu yao ya kuwakuta na hatia ya ukiukwaji wa katiba, kanuni na maadili ya chama. Na baada ya kuwakuta na hatia hiyo, kamati kuu ya chama ikafanya maamuzi ya adhabu mbalimbali juu yao. Mosi, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwapa onyo kali. Pili, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwataka waandike barua ya kuomba radhi kwa chama na kwa watajwa kufuatia maneno yaliyozungumzwa kwenye ujumbe huo ambao umesambaa na kusambazwa. Tatu, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwaweka kwenye kipindi cha uangalizi wa miezi 12 au mwaka mmoja. Kuwaweka kwenye kipindi cha uangalizi kwa kipindi cha miezi 12 au mwaka mmoja. Na nne, kamati kuu ya chama ikafikia uamuzi wa kuwavua nafasi zao zote za uongozi ndani ya chama na kubaki na nafasi ya uwakilishi wa wananchi kwa maana ya nafasi ya ubunge, kwa kuwavua nafasi zote za uongozi ndani ya chama. Na kwa kuwa moja ya azimio la kamati kuu ni kuwataka waombe radhi kwa maandishi, lakini si tu kuwataka waombe radhi kwa maandishi, Kuwataka vile vile waweze kujitokeza mbele ya umma kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari kuomba radhi kwa chama na kwa watajwa. Baada ya maelezo hayo ya utangulizi juu ya maamuzi ambayo yamefanywa kwa mujibu wa katiba ya chama, kanuni za chama, maadili ya chama, tutawapa wasaa wa kuomba radhi na hatimaye tutawakaribisha wanahabari kwa ajili ya maswali mbalimbali na mambo mengine tutayazungumza katika hatua hiyo baada ya kwamba watajwa wametekeleza maelekezo ya kamati kuu ya chama ya kuomba radhi.